What's up guys, karibuni sana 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 kwenye channel hii. Mimi naitwa Dijah na huwa natoa elimu mbalimbali kuhusu urembo hapa YouTube. So kama wewe ni mpenzi wa urembo, makeup, nywele, ngozi na vitu kama hivyo, hakikisha hauondoki hapa bila kubonyeza subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali ambazo huwa natoa hapa mara kwa mara. So wapenzi wangu, leo tuko hapa kuongelea kuhusu kujichubua. Okay? Kujichubua kidijitali. Nikisema kujichubua kidijitali namaanisha kama wewe unataka ngozi yako iwe na mng'aro, iwe na rangi fulani hivi ambayo mtu akikuangalia anaona unang'aa. So unakuwa mweusi lakini mweusi umefifia kama nini, au unakuwa mweupe lakini mweupe umefifia, hauna hata mng'aro. So leo ndio kitu ambacho tutaongelea hapa wapenzi, jinsi nitaonyesha kitu cha kupaka ili uweze kuwa na ngozi kama hiyo. Tusiweze kujichubua ile kizamani. Unajua watu wa zamani bana walikuwa hawana elimu vizuri, elimu nzuri kuhusu mambo ya vipodozi. Kwa hiyo walikuwa wanajichubua vibaya kwa kutumia cream kali, na ndio maana siku hizi unakuta wamama ambao zamani walikuwa wanajichubua, siku hizi ngozi zao zimekuwa mbaya, yani zimekuwa kama vile nyeusi nyeusi, mwingine kaungua, yeye ni mwekundu mwekundu. Sisi hatutaki hicho. Tunataka tujichubue kidijitali. Yani sio kujichubua unakuwa leupe. Unakuwa unang'ara tu kidogo, yani ngozi yako inakuwa mng'ao, ila sio unajichubua ile iliyozidi. Hapana, hiyo sisi hatuitaki. So leo nitaonyesha mask ya kutumia pamoja na serum yake ambayo ni nzuri sana kama unahitaji ngozi yako iwe ya aina hiyo. Yani we, kwa mfano mimi mnavyoniona na glow, right? So hapa nitaonyesha instant results. Nikisema instant results namaanisha yani nikipaka hiyo mask utaona ambavyo nitakuwa tofauti na hapa nilivyo. Yani unaona hivi niko hivi sasa hivi, right? Nikishapaka hiyo mask pia nitaonyesha ambavyo ngozi yangu inakuwa baadaye, ili muone kabisa ambavyo mask hii ina matokeo ya hapo kwa hapo. Yani unaona kabisa ngozi imeng'aa zaidi ambavyo ulivyokuwa hujaipaka. So twende tukapake mask yetu wapenzi, na vitu vingine nitakuwa naelezea wakati tunapaka mask hii. So wapenzi, mask yetu ni hii hapa, unga wetu ambao tutaenda kutumia kwa ajili ya kuchanganya mask yetu. Huu unga unaitwa unga wenye vitamin C. Kama tunavyofahamu wapenzi, vitamin C ni ingredient ambayo inasaidia ngozi iweze kuglow, ngozi iweze kung'ara, okay? Maana kuna tofauti kati ya kuchubua ngozi na kuing'arisha ngozi, yani kufanya ngozi i-brighten. Kung'arisha ni ku-brighten, kuchubua ni ku-lighten. Ku-lighten ni ile unabadilisha. Kwa mfano mimi mweusi, nijibadilishe niwe mweupe, hapo nimejichubua. Ila mimi mweusi nijibadilishe niwe na ngozi ya kung'aa, lakini mweusi hivi niwe na ng'aa, hapo nime-brighten ngozi yangu. Kwa hiyo hii mask yenye vitamin C ndio inasaidia ku brighten ngozi yako na sio kuchubua, okay? Kwa hiyo tunaweza kuipaka wapenzi, na kama nilivyowaambia ina serum yake pia ya vitamin C, ni nzuri nzuri sana sana sana. Ina harufu nzuri kama tunavyojua vitamin C inatokea kwenye matunda fulani hivi mazuri mazuri. Kwa wote ambao watajiunga darasa letu la urembo, kwa watu ambao mfahamu tuna darasa la urembo ambalo linaendelea, litaanza mwezi huu wa 9 tarehe 5. Kwa hiyo wote ambao watajiunga darasa hili la urembo watapata kujua vitu gani ambavyo viko ndani ya hii mask na jinsi ambavyo wewe unaweza kuitengeneza pia na vitu kama hivyo, vitu vingi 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 vingi. Kwa hiyo karibuni sana kwenye darasa letu. So twende tukapake mask yetu ya penzi, na kuchanganya maski ni rahisi sana. Unakuwa unachanganya tu na maji ya kawaida. Nitachanganya hapa, nachanganya na maji ya kawaida tu, wala haina vitu vingi vya kuchanganyia. Halafu unapaka kawaida maski yako wapenzi. Kwa hiyo hapa naenda kuchanganya maski yangu kama hivyo wapenzi. Kwa hiyo unachanganya, unahakikisha tope lako liko kama sio zito sana wala sio jepesi sana, ili usipate shida kuipaka. Na maski wapenzi pia unaweza kuitumia kama scrub, kwa sababu hivi vidude vyake sio vya kupotelea kabisa kwenye maji. Ukipaka, ukiweka kwenye maji vinakuwa kama vinaonekana onekana. Hizi particles, yani hivi vidude vyake vidogo vidogo. So tutaenda kupaka maski yetu wapenzi kama hivi. Unaipaka kawaida tu, kama unakuwa kama unasugua ngozi kidogo, unafanya kama unasugua ngozi kidogo, inakuwa inajipaka yenyewe kama hivi wapenzi. Ni nzuri sana, yani ina harufu nzuri, yani sijui nikwambie kiasi gani, ina harufu nzuri. Na pia kama nilivyoambia results zake ni hapo hapo, yani matokeo yake unayaona hapo hapo. Ukitoka kupaka tutaona hapa actually, Tutaona hapa nikimaliza kupaka nitakavyokuwa, ambavyo ngozi itakuwa yani iko tofauti na ambavyo kabla sijapaka. So ngoja nipake mask yangu wapenzi, halafu turudi. So kama mnavyoona wapenzi, nimeshamaliza kupaka mask yangu, na hapa utasubiri ikauke. Kama kawaida, ukiwa unafanya mask, ukiwa unafanya scrub, ni vizuri ukasubiri kidogo kama dakika 10, dakika 15 ili iweze kukauka, halafu unawe na maji ya kawaida. Jamani, angalizo, mtu ukitoka kufanya scrub, mtu ukitoka kufanya mask ya usoni kama hivi, hutakiwi kunawa tena na sabuni. Sawa eh? Kama unaenda kuoga na unafanya scrub yako, basi oga kwanza halafu fanya scrub yako. Yaani sio unafanya scrub afu unanawa tena na sabuni, hapo unakuwa haupati ile faida nzuri ya hiyo scrub yako kama mtu ambaye ananawa na maji ya kawaida. Kwa hiyo mimi hapa nitaenda kunawa na maji ya kawaida tu, sitonawa na sabuni tena juu ya hii, hapana. Na alafu nikishanawa na maji ya kawaida, unapaka serum yake pia ya vitamin C. Na hivi vitu vyote viwili wapenzi vinapatikana kwetu, kama ukivihitaji unaweza kuvipata. Ukasema Dijah, mimi jamani nataka ile vitamin C ya kufanya ngozi ing'ae. Jamani, angalizo pia, hii ni kwa mtu anayetaka kung'aa ngozi. Kama unataka kuwa ngozi yako imefifia hivyo nyeusi nyeusi, hii sio kwa ajili yako. Kama unataka ngozi yako ibaki hivyo hivyo, hii sio kwa ajili yako. Na pia kama mtu ngozi yake ina madoa yale sugu, yaani kila siku ni madoa meusi meusi manini, hii mask au hii unga huu ni mzuri sana sana sana, pamoja na serum yake ya vitamin C. Kwa hiyo huu unga unaitwa unga wa vitamin C na serum yake inaitwa serum ya vitamin C. Sasa basi, mimi hapa nimekuambia utumie vitamin C serum na huu unga wake. Wewe nenda kachukue vitamin C serum ya pharmacy huko unaoijua, alafu uikuunguze, sijui kufanya nini ngozi yako, urudi hapa kuja kulalamikia, Dijah, ulisema vitamin C nimeenda kununua, sasa ngozi yangu ime Vitamin C ulionunua mimi sifahamu. Tafadhali, yani watu wengi sana ambapo kitu cha mnachokifanyaga sio kizuri, mfahamu tu. Mimi nikikwambia kanunue kitu fulani, I mean kanunue kitu fulani kwa mtu niliyekuelekeza mimi. Sasa wewe unaenda kununua huko kwenye pharmacy unazijua wewe, kwenye vichochoro unavijua wewe, alafu vinakuletea madhara, unakuja kunilaumu mimi. Jamani, tusifanye hivyo wapenzi. Kama ukihitaji hii namba ya kupiga simu ni hiyo hapo unaoiona kwenye screen yako tu. Sasa huko utakapoenda kwingine, mimi huko watu sihusike. Mimi huko sifahamu wapenzi. Ni vizuri ukachukua vitu ambavyo una uhakika navyo, vitu original, vitu ambavyo mimi mwenyewe navitumia na results za ngozi yangu mnaziona hapa. Sawa. So unaenda kuchukua vitu kwa mtu mwenyewe ngozi yake imeharibika, bado unajaribu kukusaidia wewe, atakusaidia vipi? So jitahidini sana wapenzi, mwe mnafanya hivyo. So nitaenda kuosha maski yangu wapenzi, halafu tutarudi kwa ajili ya kuona ngozi yangu ilivyokuwa baada ya kufanya hii mask na pia baada ya kupaka serum yake. So hapa nimesha nawa wapenzi, kama mnavyoona, nitakausha maji kama hivi. So hapa nimekausha maji wapenzi. I think mnaona tofauti. Ngoja niweke ile video ya kwanza ambayo nilikuwa bado sijapaka hii mask pembeni hapa ili muone tofauti ya ngozi yangu. So hapa nakwenda kupaka serum yake ya vitamin C. Inakuwa serum ya kawaida kama maji maji. Tutafanya video ya hiyo serum pia wapenzi, kwa endeleeni kufuatilia. Nitafanya video ya hiyo serum peke yake kwa sababu yenyewe ina vitu vingi sana vya kuwaelezea. Yaani unahitaji kujua vitu vingi sana kuhusu vitamin C serum. Kama tunavyofahamu, vitamin C serum ziko nyingi. Kwa hiyo kwa nini nakwambia utumie hii vitamin C serum, nitaelezea pia kwenye hiyo video. Kwa hiyo jitahidi ukae karibu na video zangu, karibu na channel hii ili uweze kuwa unapata video zote ambazo nitafanya.
kuhusu hii vitamin C. So kama mnavyoona wapenzi, ngozi yangu inaonekana tofauti, right? Ukiangalia na hii video hapa pembeni, kama nilivyowaambia, hii hapa unaona result au matokeo hapo hapo, yaani hausubiri kuona matokeo. Matokeo hayachukui muda mrefu kuyaona wapenzi, unaona matokeo hapo hapo. Kama mnavyoona mimi ngozi yangu ipo hivyo. So kwa yeyote atakayehitaji hizi products za vitamin C, yani mafuta, serum yake I mean, pamoja na hiyo mask au scrub yake, unaweza kuvipata kwetu kwa kupiga simu kwa kupitia namba ambazo unaziona hapo hivyo kwenye screen yako, na utajipatia popote ulipo hapa Tanzania. Na pia wapenzi wangu, kwa wote ambao mnataka kujifunza kuhusu ngozi zenu, yani wewe hujui uanzie wapi kuhusu ngozi yako unataka kujifunza, au pia kwa wale wote ambao wanataka kujifunza kuhusu nywele zao, jinsi gani unaweza kukuza nywele zako, ufanye nini kwenye nywele zako zikue, upake mafuta gani, ufanye nini nywele zikatike, zianze kujaa, vitu vyote hivyo vitapatikana katika mafunzo yetu ya kwenye urembo class au darasa letu la urembo ambalo linaanza mwezi huu wa 9. So karibuni sana, karibuni sana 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 kwenye darasa hili. Na darasa hili wapenzi ni darasa la online. Unaweza kulipia ada ya shilingi 10,000 tu ili uweze kujiunga na darasa hili ambalo litakuwa ni darasa zuri sana. Na pia kwa wale wote ambao wanataka kuanza ujasiriamali wa vipodozi, pia mafunzo haya yatapatikana katika darasa hili. So karibuni sana sana sana. So ni hayo tu kwa leo wapenzi wangu, tukutane tena kwenye video zijazo. Nawapenda, nawapenda, nawapenda sana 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 sana. Mwah.